Unabii unaotimia na nabii mkuu wa rufaa Mwasha, Kristo afunuliwe.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya tuliishia, nilikuwa nakuelezea kuhusu miezi mbalimbali. Sasa hivi niko kwenye mwezi wa pili wa 2025. Nini kinaenda kutokea 2025 mwezi wa pili? Mwezi wa pili utakuwa ni mwezi wa aibu kufunuliwa, vitu vya sirini kuwekwa peupe, wimbi la uovu kwenye nyumba ya Mungu kufunuliwa, wimbi la uovu kwenye nyumba ya Mungu kufunuliwa. Kwa hiyo wewe kama una kanisa, kuwa makini, kuwa makini. Mwakani mwezi wa pili niliona pia vibali vikizuiliwa, mambo machafu, watumishi, aibu, mambo yanafanyika sirini. Kuna wengine aibu ya kusingiziwa, kuna wengine aibu ilitokea ghafla, bahari ya umma ilichafuka, palikuwa pana mchafuko mkubwa kwenye kanisa la Mungu, ilibidi Yesu asimame akemee ule upepo. Palikuwa pana upepo wa uovu, upepo mbaya. Kwa Bwana akaniambia niwaambie watumishi muombe, kwa sababu mwakani mwezi wa pili naona huduma zikichafuka, mambo makubwa duniani yanatokea, uchafu, bahari inatoa uchafu. Niliona, kumbuka 2025 pia ni mwaka wa bahari, ni bahari. Kwa hiyo bahari ya huduma itachafuka, makanisa yatachafuka, patakuwa pana mchafuko mkubwa kwenye makanisa, patakuwa pana issues makanisani. Yeah. Mungu ananiambia we should pray for the Pope, kwa sababu naona mwakani mwezi wa pili akiongea neno ambalo lilisababisha mchafuko. Bwana akaniambia if we pray for the Pope, Mungu anaweza akamzuia asivuke mwakani. Yaani inawezekana tukiomba mwaka huu, huyu papa anaweza akafa mwaka huu, kwa sababu naona ajenda ndani yake ya kuchafua kanisa. Na hii ajenda niliona ikiibuka mwakani mwezi wa pili, lakini Bwana akaniambia tukiomba hatavuka mwakani mwezi wa pili, kwa sababu naona ajenda ndani ya papa ya kuchafua kanisa. Na Bwana akaniambia amekusudia kuchafua kanisa langu na nami nitamchafua yeye, lakini mkiomba nitasimama. Lakini pia akaniambia kuna watu ambao wamefanya machafu kwa muda mrefu. Mimi kama Mungu nainuka sasa kwenda kuwafunua kila ambaye amejichafua. Bwana akaniambia ushauri wa kinabii, jiombee Mungu akustiri na aibu zote, maana patakuwa pana aibu za kusingiziwa na patakuwa pana aibu nyingine, aibu ambayo inakuchafua. Mungu akubariki sana. Tuonane katika kipengele cha mwezi wa tatu.
Unabii unaotimia na nabii mkuu wa rufaa Mwasha, Kristo afunuliwe.